Tukirejea ama tukiendelea na taarifa zingine za humu nchini, familia moja eneo la Rongai inatoa wito kwa serikali kuimarisha juhudi za kuwarejesha nchini Wakenya wawili waliotekwa nyara miaka 6 iliyopita. George Macharia na binamuye walitekwa nyara wakiwa Mogadishu, Somalia, wakijenga vituo vya mafuta. Kandarasi waliopewa na mfanyabiashara na mwanasiasa tajika wa nchi hiyo anayeishi Kenya kwa sasa. Familia ina matumaini kuwa wapendwa wao watarejea nyumbani wakiwa salama licha ya kutoweka kwa zaidi ya miaka 6. Elphas Lagat ana maelezo zaidi.
Eneo la Rongai tunaungana na Wanjiku Mburu, mwigizaji maarufu aliyefahamika sana kwenye kipindi cha Machachari kama Mama Baha.
Na bradhangu aliweza kwenda na akatekwa nyara January 2014.
Hapa nyumbani kwao mwaka mwingine unaanza bila ndugu wawili waliotekwa nyara miaka 6 iliyopita, suala linalotamausha sana familia ya Wakenya hao wawili waliotoweka.
Walichukuliwa huko Mogadishu, waliabductiwa Mogadishu 2014 January, na tangu hiyo time mpaka saa hii hakuna kitu imefanywa. Kila kitu imesemwa, kila kitu imesemwa. Kama ni kuenda kwa maofisi, tumeenda kwa maofisi, na mpaka sasa hivi hatujui wako wapi. Tunaambiwa tu wako alive, lakini hatujui.
George Macharia pamoja na binamu yake waliandamana moja kwa moja kuelekea Mogadishu, Somalia, kutekeleza kandarasi ya kujenga vituo vya mafuta, kazi iliyotolewa na mwanabiashara na mwanasiasa wa nchi ya Somalia anayeishi Kenya kwa sasa. Wawili hao walitekwa nyara muda mfupi baada ya kuwasili Somalia.
Mtoto wa bradhangu wa mwisho hajui baba yake, aliachwa na 2 months. Alizaliwa Oktoba 31st na bradhangu aliweza kwenda na akatekwa nyara January 2014. Kwa hivyo hajui babake kabisa. Yeye anajua babake ako kazi na anarudi.
Wanjiku Mburu pamoja na jamaa wake wamekutana na maafisa wa serikali mara kwa mara, ila kufikia sasa hawajapata mwelekeo wa kuridhisha. Aidha, inadaiwa kuwa walioteka nyara George Macharia na binamu yake wanataka hela nyingi kutoka mwanabiashara aliyewakabidhi George na binamuye kandarasi ili kuachilia huru.
Kwetu tumetumia about 400,000 tukilipa tu watu kwa sasa. Unajua haujui nini inafanyika. My president, Rais, mi ningetaka tu kukwambia nirudishie brother yangu, nirudishie kazini yangu. Hii time wamekaa huko, I think wameshafanya time yao mazi. Kama walikuwa wameblanda, they've already done their time. Just bring them back home.
Mwaka sasa unapoanza, familia ya George wanatoa wito kwa idara husika serikalini ikiwemo ofisi ya rais pamoja na wizara ya masuala ya kigeni kuwasaidia kuwarejesha wapendwa wao ambao hadi sasa haijabainika wazi hali yao iko vipi Mogadishu. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen.